Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kilichotokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wimbo mpya wa Harmonize ni kama ABIKUBANGA ameweza kumjibu Mr Pimbi kwamba ngoma hii inaanzia chini, au sio bwana? Kwa mfano, nataka nikupe mifano midogo sana. Wakati inatoka ngoma ya Single Again, wengi waliona kama ni ngoma ambayo kiukweli ni ya kawaida sana, au kuichukulia kwa ukubwa ule ambao sasa hivi unaonekana kutokea. Sasa tunaona Single Again ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeweza kufanya makubwa sana katika platform tofauti, au sio? Tunaona ni miongoni mwa ngoma ambazo zimemfanya Harmonize afahamike kimataifa tena kwa heshima kubwa sana. Sasa ABIKUBANGA ana ujumbe hapa ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho watu kwa labda wanachukulia poa sana. Unajua kuna wakati mwingine hizi ngoma huwaga zinaonekana kama zitembei vile, yani zinaenda kwa kuchechemea hivi, lakini ndo mwisho wa siku ndo ngoma ambazo kiukweli zinaenda kufanya balaa kubwa sana siku za usoni. Aliandika hivi kwamba mziki mzuri unaanzia chini, alafu unakuja taratibu taratibu, mwisho unaona Wizkid anafanya challenge, au sio bwana? Kwa maana ya kwamba ngoma siku zote, ngoma nzuri huwaga inaanziaga taratibu, inaanza chini. Kwa mfano ukiangalia nyimbo ya labda nikutolee mfano Laho ya Shallipopi kutoka kule nchini Nigeria. Ni nyimbo inaonekana kama ni ya kawaida hivi, lakini mwisho wa siku walivyoitoa ile ngoma mpaka na Burna Boy akasema hapana, inabidi tufanye kolabo. Wakafanya kolabo, kitu ambacho kimemfanya yule msanii aliyefanya ngoma ile ya Laho ambayo ina trend sasa hivi duniani kote, au sio? Tunaona hata jana Burna Boy alifanya show kule nchini Uhispania. Tunaona ngoma hii iliweza kufanya vitu vikubwa sana. Sasa hivi sasa nazungumzia ngoma hii mpya ya Harmonize Lala. Kwenye kitu ambacho kimeonekana sasa hivi Harmonize, au sio bwana, ngoma hii imeonekana kumpa Single Again imeweza kumpa heshima kubwa sana, na tunaona Wizkid anatajwa kwamba anaweza kufanya challenge ya ngoma hii. Sasa hapa labda nikueleze kitu kimoja. Inaonekana kabisa kwamba watu hawafahamu hit song siku zote waga inaanzaga taratibu. Alafu kuna hit song nyingine huwa zinaendaga kwa spidi, yani inaendaga piu, alafu ndio hivyo. Lakini kuna nyingine hit song zinaanzaga taratibu. Sasa maoni ya mashabiki ya kama ifuatavyo, au sio bana? Mmoja kaandika kwamba ugomvi wa Mbosso na Mondi, ingekuwa Mondi na Zuchu Harmonize angeingilia. Au sio bwana? Kwa kuwa anasema kwamba ugomvi wa Mbosso na Diamond ndio maana Harmonize hajaongea chochote, amekaa kimya na wala hajazungumza chochote, na pengine ameona kwamba haina haja ya kuongea chochote kwa sababu yeye ana mambo yake. Mwingine anasema kwamba unasubiri afanye challenge kwa wimbo gani? Mwingine anasema kwamba bam bam hii imeenda. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hapa kwanza kamjibu Mr Pimbi. Kwanza kamjibu Mr Pimbi kusema kwamba nyimbo ya Harmonize imebuma, au sio bwana? Na Mr Pimbi kwa anasema amemjibu Mr Pimbi kwenye upande wa posti za Mr Pimbi aliweka hii ngoma, hii caption akisema kwamba ngoma imebuma, alijua ule upepo wa mitu utaweza kujirudia kala za kichwa. Ambapo tunarudi kurudisha za nyuma kwamba ngoma ya Mitu ya Harmonize pamoja na Abigail Chams ilifanya vizuri sana, na tunaona Abigail Chams mpaka akaingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za BET, mpaka akaingia red carpet pale Marekani. Alitajwa katika listi ya wasanii wanaowania Best International Act katika moja ya category za tuzo za BET zilizotolewa mwaka huu kule nchini Marekani. Kwa hiyo tunaona ngoma hiyo Mitu ilianza taratibu, afu then mwisho siku tukaona Abigail Chams akaenda Marekani. Kwa this time tunaona ngoma hii ya mpya Lala itakuja kufanya vizuri zaidi. Sasa huyo Mr Pimbi amejibiwa kwamba ngoma nzuri huwa zinaanzia chini. Sasa ukifuatilia kwenye upande wa maoni ya Mr Pimbi ambaye aliiponda hii ngoma, tunaona watu walimkataa Mr Pimbi. Mmoja anasema kwamba ajichanganye tu aachie album kitamlamba, wenye akili ndio fupi kama ndivyo mlivyo.
Mmoja anasema hapo mwenyewe umeshamsaidia kufanya promo, maanake amemsaidia Harmonize kufanya promo pasipo kutumia nguvu yoyote. Lakini kingine mmoja anasema kutetea Pimbi naona itakuwa ngumu sana, labda serikali ingie kati. Mwingine anasema kwamba nikajua ni mimi tu niliyeona hilo. Mwingine anasema nguvu zake kuisha, buma na wewe, buma na wewe, au sio bwana? Mwingine akaandika akili za watu wafupi huwa siku zote ziko. Haya. Mwingine anasema kwamba hawa ndio watu ambao taifa inabidi waangalie. Kuna huyu Baba Levo na Mwijaku wanashusha chini tasnia ya sanaa. Pamoja na huyu Mr Pimbi. Kwa nini azungumzie vibaya ngoma ya mwenzake? Hajui kwamba mtu anaingiza pesa nyingi sana katika kufanya investment katika issue ya mziki. Mwingine anasema acha wivu, ngoma mbona imeenda mjini, huyo msanii wako amfikii, acha wivu. Kwa maana ya kwamba msanii wake Mr Pimbi. Kumbuka Mr Pimbi bwana ana wasanii wafuatao. Kuna Diamond, kuna Rayvanny na usio. Hao ndo wasanii ambao kiukweli inaonekana kabisa kwamba anawasupport sana. Mwingine anasema kwamba siku ukiacha upimbi ndio utakomaa. Mwingine akisema we mjinga sana. Haya, mwingine anasema kwamba we I say hapana. Mambo mengine siwezi kuyataja. Mwingine anasema kwamba ila kama kweli mpaka sasa Abi 5 tembo 3 tembo 0. Mwingine anasema akili fupi kama wewe tu Konde. Haya bwana. Mwingine anasema Konde kabuma tena. Kama kawaida na akamkopi Mondi muonekano ila wapi. Hapa akirudisha nyuma kwamba ngoma mpya ya Harmonize hii Lala. Tunaona kuna wakati Harmonize aliweka lens kwenye macho, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba amemuiga Diamond. Kwa hiyo anasema amekopi, lakini wapi? Hii ndio kazi yako sasa, sio mpira. Mpira tuachie sisi. Mwingine anasema acha shobo, hata Konde hana time na wewe. Mwingine anasema kwamba kweli bwana, 300,000 viewers ndani ya siku 3. Haya, mwingine anasema Marioo kamupandishia, maanake Marioo ameonekana amempandishia. Marioo amempandishia ngoma Harmonize. Ngoma inaitwa Dunia. Maana baada tu kutoa tu pub, Marioo naye akaona sio kesi. Akaona sio kesi bwana, hapa inabidi niachie ngoma hapa. Kwa kumpandishia ndio hivyo tena. Mmoja sema hapo na kuunga mkono mguu sio mkono. Kwa hiyo tunaona ni mgongano wa hoja baina ya watu wawili ambao wenye mitazamo tofauti. Mmoja akimtetea msanii wake Harmonize, mwingine akimtetea msanii wake Diamond, na akisema kwamba Harmonize amebuma. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza bana, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.